Ya karibu katika chaneli yetu ya Sayansi Tips. Hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka. Asante. Na siku ya leo tunakwenda kuzungumzia jinsi ya kupata mtoto wa KIUME kwa kuangalia mzunguko wa hedhi. Tunafahamu kwamba mzunguko wa hedhi upo wa siku 28 na siku 21. Na siku ya leo tunaenda kuongelea mzunguko wa kati wa siku 28. Mzunguko wa hedhi unaanza ile siku ya kwanza wewe kuingia hedhi, huwa inahesabika kama siku ya kwanza kama inavyoonekana kwenye skrini hapo. Ile siku ya kwanza kuingia hedhi huwa ndio siku ya kwanza ya kuingia hedhi kitaalamu. Kwa hiyo siku iandike chini. Kama umeingia baada ya 19 tarehe 20, hiyo ndio siku yako ya kwanza. Tangu siku ya kwanza kuingia hedhi, kuna uwezekano wa kupata mimba ya mtoto wa KIUME kuanzia siku ya 13 na siku ya 14 tangu uingie siku zako za hedhi kama inavyoonekana hapo. Siku ya 13 na siku ya 14, hizi ni siku ambapo yai linakuwa tayari limekuja sehemu, limekaa linasubiria mbegu ya kiume irutubishe. Hivyo basi mwanamke anapokutana na mwanaume na wapojanduana, hufanya mwanaume kumwaga mbegu ambazo zile mbegu huwa zinaingia kwenye tumbo wa mama kwa haraka. Lakini kitaalamu wanasema mbegu za kiume zinasafiri kwa haraka kuliko mbegu za kike. Hivyo basi siku hiyo mwanaume anapomwaga mbegu, mbegu za kiume zinakimbia haraka kabla ya mbegu za mwanamke kufika. Kwa hiyo zinapokimbia haraka na zinafika zinarutubisha yai haraka kabla za kike hazijafika. Ila ukifanya mapenzi siku kadhaa nyuma kabla, mbegu za kiume zitakimbia haraka, zitakosa yai na zitakaa, zitasubiria, zitakufa. Mbegu za kike zitabakia kwenye mfuko wa uzazi, kwa sababu mbegu za kike zinaweza kukaa ndani ya saa 48, yani siku 2 hadi 3 katika mfuko. Lakini ili kuongeza uwezekano mkubwa wa kupata mtoto wa KIUME, lazima hali fulani zitokee, yani vigezo fulani vifuatwe. Kigezo cha kwanza, kuhakikisha mwanaume anapofanya mapenzi ya mwanamke kuzamisha uume wake kabisa ndani kabisa, ili anapomwaga amwage karibia na ule shingo ya uzazi, ili mbegu ziweze kuingia kwa haraka. Yani azamishe mzigo wote ndani kwa niaba ya anapomwaga mbegu za kiume ziweze kukimbia zifike haraka. Pia inategemea na staili ya kufanya mapenzi. Kuna baadhi ya staili ambazo zinafanya uume uingie ndani zaidi kuliko staili zingine. Hivyo basi hakikisha umekaa staili nzuri kwa niaba ya kuzamisha dude ndani kabisa, kwa niaba ya nini? Ya kufikisha mbegu haraka. Ya hakikisha umesubscribe kama ni mara yako ya kwanza ili kupata dondoo za afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Kwa kugusa maneno mekundu hapo chini utakuwa umekuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapotoka. Asante, karibu tena.